Haya yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa LHRC Anna Henga wakati akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo huadhimishwa kuanzia Novemba 25 hadi Disemba 10 kila mwaka. Henga amesema kwa mwaka 2021 Tanzania imeshuhudia ongezeko la vitendo vya ukatili hasa kwa wanawake na watoto ambao ndio wamekuwa wahanga wakubwa. Hivyo ameiomba serikali kuboresha huduma za jamii, haki na kuhakikisha wanawake wanapata msaada pale wanapofanyiwa ukatili.
Ujumbe wa mwaka huu una upekee, kwani tunavyoadhimisha siku hizi 16 tunaendelea kuona mabadiliko chanya yanayotokana na utashi wa kisiasa kutoka serikali ya Tanzania katika kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili. Ni mwaka wa pili Tanzania ikiadhimisha siku hizi 16 ikiwa na rais mwanamke aliyeonyesha nia ya kuleta mabadiliko na mapinduzi, na hasa kwenye eneo la usawa wa kijinsia, na aliyeahidi kusimamia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi katika jukwaa la usawa.
Amesema mauaji ya wenza ni mauaji yanayotendwa na wenza wa mhanga, awe ni mume, mchumba, mpenzi au mtu ambaye tayari ameachana na mhanga, ambapo utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani umeonyesha kuwa asilimia 35 ya mauaji ya wanawake duniani yamefanywa na wenza, na imebainika kuwa asilimia 5 tu ya mauaji ya wanaume yamesababishwa na wenza wao.
Utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani ulionyesha kuwa asilimia 35 ya mauaji ya wanawake duniani yamefanywa na wenza. 35 asilimia yamefanywa na wenza: mume, mchumba, boyfriend, mtalaka, mtu ambaye anaishi kwenye kutengana, asilimia 35. Katika kulinganisha, utafiti huo ulibaini kuwa asilimia 5 tu ya mauaji ya wanaume yalisababishwa na wenza wao. Hata wanaume wapo waliouawa na wenza wao, asilimia 5.
Wanaoathirika zaidi ni wanawake, wengine wanafikia hatua wanajiua kwa sababu connection imevuja na watu, jamii inamsema. Hakuna, hata kama sura ya mwanaume itaonekana, hakuna mtu atajali kuhusu sura ya mwanaume. Tutamwongelea mwanamke kumuona kama vile hana maadili, ameharibikiwa na kila kitu, na mwanamke anapoteza kila kitu, na wengine wanaamua kujua. Lakini source imetoka wapi? Ni hiyo bullying ya kwenye mtandao.
Henga ameliomba jeshi la polisi kuendelea kuboresha mifumo ya ukusanyaji taarifa kuhusu mauaji ya makusudi hasa kwa wanawake na kutengeneza miongozo inayozingatia hali halisi hasa katika ukusanyaji wa matukio ya mauaji ya wanawake kwa kuyatenganisha na mauaji ya kawaida. Kisa Daniel, EATV, Dar.